Siku zote katika maisha yoyote yale ambayo huwa tunayaishi duniani, tunatamani kupata kiongozi ambaye anakuwa sahihi, lakini hata asipokuwa sahihi basi awe mwema kwa kiasi chake. Ndicho ambacho muda mwingi hata ufanisi kazini unaongezeka. Siku zote mtu ambaye huwa anajali, anathamini na kutambua nafasi yako katika kampuni yake, sehemu yake yoyote ya kazi, hata kama ni boss, huyo boss anakuwa na heshima kubwa sana na anathaminiwa na wafanyakazi wenzie ama wafanyakazi wake, kwa sababu tu anaonyesha thamani kutoka moyoni kwenda kwao. Ndicho kilichojitokeza kwa Ali Saleh Kiba, mfalme wa Bongo Flava, lakini pia rais wa Crown Media, ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa tofauti na ameonyesha kujali na kuthamini maisha halisi ya wafanyakazi wake. Nafahamu tarehe 5 ilikuwa ni birthday party ya Mwijaku ambayo aliihodhi pale nyumbani kwake, ambako ameita ni kasri la Mwijaku na alifanyia birthday party nyumbani kwake. Unajua unapunguza gharama na nini, lakini pia kuonyesha ni namna gani una uwezo wa kualika watu tofauti tofauti katika eneo ambalo unaishi. Sasa mara baada ya kualika watu kadhaa kadhaa, mmoja wapo alikuwa ni Alikiba ambaye tunafahamu ni bosi wake kwa sasa na ni mtu ambaye amekuwa akimuunga mkono kwa muda mrefu sana. Sasa kwa kutambua hilo na kuelewa thamani ya Mwijaku, Alikiba hakuonyesha udhuru wa aina yoyote, alienda kuhudhuria na haya ndiyo alikuwa ameyazungumza. Kwenye speech yake Alikiba nimepata mambo makuu matatu ambayo aliyagusia pale. Kwanza, utu na kutambua thamani ya mtu. Alikiba ameenda pale kama alivyozungumza, alisema ameenda si kwa sababu Mwijaku ni mfanyakazi mwenzie ama ni mtu ambaye anafanya kazi kwake, hapana, ila ni kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akimuunga mkono na kuonyesha utu kwake kwa muda mrefu sana. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Lakini ya pili alizungumza kwamba ni aina ya watu ambao ni hard worker, anafanya kazi kwa bidii sana, juhudi sana, hivyo ni mtu ambaye anajihisi fahari na anajivunia kuwa naye ama kuwa naye karibu. Lakini cha tatu alisema ni mtu ambaye amekuwa loyal, yani ni mtu ambaye amekuwa akimuunga mkono, akimshabikia na akimpa sifa ambazo hata wakati mwingine Alikiba hana, ikiwemo hizo za pesa na nini. Na mwisho wa siku, kubwa kuliko yote, alidondosha bonge moja la dua ambayo alimuombea Mwijaku pamoja na familia yake. Sasa nimenasa baadhi ya sehemu ya speech ya Alikiba ambapo alifunguka na kuzungumza wazi kwamba anamtambua Mwijaku kama nani na ni lini ameanza kushirikiana na Mwijaku na ana nafasi gani kwenye maisha yake. Kwa mengine na hayo mengi, usisahau kusubscribe na kutana on notification, lakini pia kutufuata kwenye mitandao ya kijamii. Instagram ni Hatua TV na Facebook page yetu pia ni Hatua TV. Msikilize ama msikie Alikiba akitoa ya moyoni kumweleza Mwijaku na Mwijaku akiyapokea na makofi mengi kabisa. Huyo hapa Alikiba.
Kabla hata hajawa mfanyakazi wangu, namfahamu Mwijaku kabla hata hajawa mfanyakazi wangu. Mwijaku amekuwa ni mtu, sijui niseme vipi, ni mtu ambaye yuko black and white. Unaweza ukamuona kabisa Mwijaku kwamba ana furaha, akiwa hana furaha basi atakwambia bwana leo sijisikii vizuri. Lakini yeye amezaliwa kuwa na furaha tu, lakini pia kuwa sawa na kila mtu. Mimi ndivyo anavyonionyesha. Kiukweli amekuwa akinisupport from day one. Kuna vitu ananisingiziaga katika mitandao mingi sana kwamba amekula kibunda, amekula nini lakini anani feel, anavyoni feel na mimi namfeel. Yaani naelewa kwamba Mwijaku anajisikiaje nikiwa naye karibu, na mimi pia nakuwa najielewa nikiona Mwijaku anajisikiaje akiwa karibu na mimi. Mambo yangu mengi, kazi zangu nyingi huwa ananisupport na mimi basi namsupport. Kuja hapa si kwa sababu eti ni mkurugenzi wa Crown Media ama mimi ndio bosi wake ama mimi ndio tunajuana sana, hapana. Utu wake ndio umenivuta hapa, na vile vile nije kuona anapoishi. Anapoishi ndugu yangu, mwana familia, mwana Crown Media. Hichi ndicho kilichonileta hapa, nione jinsi gani anaishi na watu. And I'm very sure nyinyi waandishi wa habari hapa hamtaki tu content. Mmekuja lakini vile vile kuparticipate kwa sababu mnampenda Mwijaku. Hilo liko wazi kwa sababu mara nyingi sana naona mna content zake.
Kiukweli mimi nawatakia kila la heri na familia yako, your beautiful family, beautiful wife, beautiful daughter. Mwenyezi Mungu awajalie amani, amani, furaha na upendo.
Amin, amin.
Unapopata amani unaweza ukawa na, yani unaweza ukafanya vitu kwa kufocus. Kama hauna amani mambo hayaendi vizuri. Pia vile vile wajalie mwisho mwema, afya na uzima katika nyendo zenu, kazi zenu, safari zenu, mambo yenu, biashara zenu.
Amin. Amin. Amin.
Hakuna kubwa ambalo mtu anaweza akamuombea mwenzie wakati wa ndoa, siku ya kuzaliwa na kufa, au vipi? Tunakuombea ndugu yangu, Mwenyezi Mungu atukutanishe tena na tena, utimize tena one plus nyingine.
Amin rabbil alamin. Amin rabbil alamin. Amin.
Amin inshallah. Na ndugu zangu wana Crown Family, Crown Media. Yeah, this is how we do. This is how we roll. This is how we live. Yeah. Surprise mlionipa na mimi sijafanya surprise. Nimekuja kwa ndugu yangu kwa sababu ni siku yake. Siku nyingine itakuwa siku ya Riyama mwanangu, siku nyingine itakuwa ya Traveler. Tutahudhuria na tuweze kufika mlipo, tufurahi na nyinyi. Siku nyingine siku ya dada Rehema. And this is how we do.
Yes, amezungumza mengi Alikiba kwamba hivi ndivyo wanavyofanya na kwa sababu wao ni familia. Kwa kingine ambacho unaweza kukipata hapo ni kwamba anaonyesha ni namna gani kiongozi anatakiwa kuwa sawa na wafanyakazi wake, anatakiwa kuwa sawa na watu ambao wanawaongoza, lakini ni kwa kiasi gani anathamini na kujali mambo yanayowahusu watu wake. Kikubwa ambao ni kwamba wengi wameondoka nayo ni kwamba Mwijaku anamfahamu sana Alikiba kabla hata hawajaanza kufanya kazi pamoja, na ameweka wazi kabisa kwamba Mwijaku ni mtu ambaye anaonyesha hisia zake wazi kabisa. Kama ni kitu amekipenda utamuona amependa na amefurahia. Kama kitu hajakipenda basi vile vile utamuona hajakipenda na hajafurahia vile vile. So ni mtu ambaye hawezi kuficha hisia na Alikiba amethibitisha hilo, na ni mtu ambaye kwa kiukweli ameonyesha wazi kwamba anahisi amani, furaha na faraja anapokuwa karibu na Alikiba. Wewe ni mtu gani ambaye unajiona very comfortable unapokuwa karibu naye? Lakini una kipi cha kumweleza Alikiba? Kama nilivyokueleza, ulimwengu wa maoni unakuhusu sana. Lakini kabla hatujaenda huko, nikukumbusha jambo moja tu. Haya yote yamefanyika katika jumba la Mwijaku. Kama alivyosema Alikiba, hakuenda tu kwa sababu ya kufurahia, bali pia kufahamu na kujua sehemu ambayo ndugu yake, rafiki yake anaishi hapo. So ni wazi kwa kabisa kwamba yeye mwenyewe ni mtu ambaye alienda kufurahia na kuwa sehemu ya historia ya kile ambacho DC wa Instagram Mwijaku amekuwa akikifanya. Na hii ni funzo sasa kwa mabosi wengi na ni funzo pia kwa watu wengi ambao kwa namna moja ama nyingine mnaishi na wafanyakazi wenzenu na familia, ili wafahamu kwamba kupitia wao na ninyi, kila mmoja ajihisi yuko salama mnapokuwa pamoja na kampuni, ndivyo inavyoenda zaidi na zaidi. Instagram ni Hatua TV, Facebook page yetu ni Hatua TV. Tufuate huko, tutashirikiana na kuambia na mambo kadha wa kadha. Hatua TV with you everywhere.